Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John na leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenisikiliza. Leo tunaenda kuangalia Zaburi 4 za nguvu za kufukuza kila mambo mabaya au tunasema negative energy kutoka kwenye maisha yako, tena kirahisi sana. Ni mtu ambaye unavamiwa, unashambuliwa, unateswa na nguvu za giza. Ni mtu ambaye maisha yako hajawahi kuwa na thamani kabisa. Ni mtu ambaye kila wakati wewe ni mhanga mkubwa kwenye maisha yako. Ni maneno gani au ni zaburi gani anza kuzitumia haraka zitakazobadili hatima kubwa ya maisha yako? Zaburi ya kwanza ni Zaburi ya 54 kuanzia ule mstari wa kwanza. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Mungu, kwa jina lako uniokoe na kwa uweza wako unifanyie hukumu. Uyasikilize maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu. Zaburi ya 54 itumie, itakusaidia. Lakini pia Zaburi ya 91 usiache kuitumia, kwani ina maneno mazuri yatakayoweza kukuokoa, kukukomboa na kaburi na kukutenga na kila giza. Maisha ya watu wengi yanaumizwa na nguvu za giza. Maisha ya watu wengi mateso hayaachi kutuumiza. Lakini pia ukisoma hiyo Zaburi ya 91 utaona kwamba aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Ndio maana mstari wa pili anakwambia, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu atakayenitumainia. Ndio maana nataka nikwambie, ukisoma 3 pale anakwambia maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa hiyo Zaburi ya 54 tumesema, Zaburi ya 91 pia tumesema. Sasa Zaburi ya 3 ambayo lazima uitumie na yenyewe itakusaidia sana kwenye safari yako ya maisha ni Zaburi ya 27. Zaburi ya 27 inasemaje? Ukianzia ule mstari wa kwanza anakwambia Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya walipokaribia kunila nyama yangu, watesi wangu na maadui zangu walijikwaa wakaanguka. Kwa hiyo hiyo ni Zaburi ambayo pia itakusaidia uwe unaitumia ili uweze kuepukana na mabaya yote yanayokuandama. Lakini Zaburi ya 4 ni Zaburi ya 35. Zaburi ya 35 rafiki yangu inasemaje? Kwa nini uitumie rafiki yangu ili iweze kukusaidia? Zaburi ya 35 inaanza hivi, inasema hivi kwamba E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, uishike agano na ngao, usimame unisaidie. Unaona, anakwambia mstari wa 3, utoe na mkuki uwapinge wanaonifuatia, uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Mimi nataka nikwambie zitumie hiyo Zaburi. Lakini Zaburi ya mwisho ipo ile Zaburi ya 118 ule mstari wa 17 unaokuambia sitokufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo Zaburi hizi kuu tano zitumie. Nimesema ya kwanza Zaburi ya 54, Zaburi ya 91, Zaburi ya 35 na Zaburi ya 27 na Zaburi ya 118. Sasa hizi Zaburi kabla ya kuzisoma na kumwambia Mungu atende unayohitaji kutendewa, hakikisha unaomba kwanza Zaburi ya 51 ya kuomba rehema na 103 ya kuomba rehema. Baada ya hapo mshukuru Mungu kwa Zaburi ya 100, 113, 117 na 150. Kwa ukimaliza kumshukuru ukaomba rehema, alafu soma hizi Zaburi, mimi nakupa uhakika kila baya, kila pando, kila giza litaanguka. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, Mungu mwenyewe anasema kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ya 44 mstari wa 25 mpaka 26, anakuambia Mungu yeye ni Mungu wa mbinguni anayetandaza mbingu na nchi, anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao. Lakini pia Mungu mwenyewe pia anakuambia kwenye Isaya 49:26 anakuambia wote waliokuonea atawarisha nyama yao wenyewe.
Lakini pia hakuacha tu hilo, akakwambia pia kwenye Yeremia 1:19 kwamba watashindana na wewe lakini hawatoshinda. Lakini Isaya 54 ule mstari wa 17 anakwambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Na mwisho kabisa akamalizia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:7 anakwambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Kwa hiyo nimekwambia zaburi hizi zitakuepusha na mabaya. Zaburi ya 54, Zaburi ya 91, Zaburi ya 35, Zaburi ya 27 na Zaburi ya 118. Lakini kabla ya kuziomba hizo ili mabaya yaondoke, hakikisha unaomba rehema kwa Zaburi ya 51 na Zaburi ya 103. Lakini mshukuru Mungu kabla ya kuomba na baada ya kuomba kwa Zaburi ya 100, 113, 117 na 150. Maisha yako usikubali adui ayapige, usikubali mchawi akuue, usikubali mambo mabaya ya kupate hapa duniani, usikubali kushindwa kufanikiwa. Na wakati Mungu amekupa silaha maombi, amekupa silaha neno lake, amekupa silaha utakatifu, amekupa silaha kumuita na yeye akuitikie. Leo usiache kutamka, ulimi wako una nguvu kuliko unavyofikiri. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mithali 18 mstari wa 20-21 anakwambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mathayo 18:18 anakwambia chochote utakachokifunga duniani na mbinguni kitafungwa, na chochote utakachokifungulia hapa duniani na mbinguni kitafunguliwa. Kumbuka rafiki yangu, una mamlaka kuliko unavyofikiri. Watu wengi tunatembea bila nguvu za Mungu kwa sababu hatujui Mungu alichokiweka ndani yetu. Kumbuka ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 1:26 anakwambia amekuumba kwa mfano wake, ukamiliki ukatawale. Kwa hiyo wewe una sura na mfano halisi wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo usijione mnyonge, usijione mdhaifu, usianze kuwasujudu maadui na wachawi wanaoharibu maisha yako. Wale ni makapi, majini ni makapi. Kumbuka una Roho Mtakatifu, kumbuka una malaika wa Bwana, kumbuka una damu ya Yesu, una jina la Yesu Kristo, una Roho Mtakatifu, una Baba mwenyewe, una Mungu mwenyewe. Rafiki yangu, unaogopa nini? Una Bwana wetu Yesu ambaye ni kiongozi, yeye aliyekufa kwa ajili yetu. Pia una Roho Mtakatifu ambaye ni msaada mkubwa, lakini pia una wahudumu ambao ni malaika wa Bwana. Rafiki yangu, tembea katika ushindi, tembea katika ujasiri, tembea katika imani, tembea bila kuogopa. Wewe ni mshindi katika Kristo Bwana wetu Yesu. Amen. Nawapenda sana. Kuna vitabu, kuna ushauri. Lakini pia kumbuka, usiache kutuma maombi 12. Rafiki yangu, nataka nikwambie, wote ambao wanasoma vitabu vyetu wamefunguliwa, wamebarikiwa, wameinuliwa na wamekuwa nyota. Vitabu hivi vinatumika pia kwa watumishi wanaotaka kuanzisha huduma au wameshaanzisha huduma au wanataka kuwafundisha wanafunzi wao. Ndugu yangu, vitabu hivyo vinavuviwa Roho Mtakatifu, vitakusaidia 100% katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.